Mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama umejua unaitwa mwana wa Mungu, ni vizuri kufanya yale ambayo wimbo unasema. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kusimama. Ni wakati mzuri ambapo tunataka kusikiza neno la Bwana na Mungu yupo pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. La Sunday tuliambiwa jambo moja na nitarudia hapa before mtumishi wa Mungu akuje. Alitoa prophecy katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na sikuwa peke yangu kwa hii kanisa. Nadhani sote tulikuwa wenye waliokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba Mungu huchagua mtu mmoja ndiposa abadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe ndio umechaguliwa, kukaa kwako katika ibada wakati wa neno itasema. Mwambie mwenzako neno linakuja. Na neno si la mchungaji. Neno ni Mungu. Na Mungu yuko ndani ya mchungaji. So ukimsikiza mchungaji wakati analeta neno, utakuwa mtu ambaye Mungu already amechagua na utakuwa anakusaidia kufanya mabadiliko katika mahali unakaa. So naomba sote tukiwa katika mbele za Bwana, tuinue tu mikono yetu juu, inua tu mikono yetu juu, tumkaribishe mtumishi wa Mungu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu, tukimkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu msalimie kwa jina la Yesu, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie ukiwa unafurahia, labda kukunja uso. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana Mwema, fadhili zako ni za milele, umetukuka milele na milele, na hakuna kama wewe, haufananishwi na lolote. Tunanyenyekea kwako, twapungua tunaposikiza neno lako, ikawe baraka, kainue imani na mioyo yetu, na jina lako liendelee kutukuzwa. Asante kwa upendo wako mkuu, kwa jina la Yesu tunaomba na hata kushukuru. Sema amen. Patia Yesu makofi. Naweza keti chini kwa kiti chako kwa jina la Yesu. Give me Judges chapter 16. Hiyo vibration. Judges chapter 16. Kuna mistari iko pale, nataka kuisoma na tutabarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamekosa ibada ya leo wamekosa ibada ya muhimu sana, maana ni ibada ambayo tunaachilia watoto wetu warudi mashule. So kama kuna mzazi hajakuja na hajaleta watoto wake, hiyo ni jambo ambalo sio nzuri, ni jambo ambalo sio ya baraka. So ombi langu ni Mungu akasaidie wazazi waamke, maana kama hautatuma watoto wako kutoka kwa madhabahu, sijui watatuma kutoka wapi. Amen. Kwa haya madhabahu ambayo Mungu ametupatia, tafadhali tengenezee microphone, iko na lot of vibration, a lot of bubbling mingi. So bubbling. Nataka clarity of it. So unapata kwamba kama hatutaweza kutuma watoto wetu kutoka kwa madhabahu, utapata wataweza kutuma kutoka mahali pengine. Kwa haya madhabahu ambayo ninaongea ni madhabahu iko na neema yake, na chochote ambacho unapata kwa madhabahu unakilinda kwa madhabahu. Kama haukupata mtoto wako kwa madhabahu, ndio unakuwa careless mother, careless father. Are we together, church? Lakini chochote ambacho Mungu amekupatia kwa haya madhabahu, unakuwa makinifu na unakuwa makini kwa ajili ya kushughulikia kile umepata kupitia kwa haya madhabahu. Kumaanisha kwamba haya madhabahu kuna neema inabeba, na hiyo neema ambayo inabeba ndio ina sustain kile ambacho unakipata hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Chochote nasema hivi kinapatikana kwa madhabahu, kinalindwa na madhabahu. Nitaongea mpaka useme amen usikie vizuri. Nasema chochote ambacho tunapata kwa madhabahu kinalindwa na madhabahu. Are we together? Kama ni kazi ambayo unapata kwa madhabahu inastahili kulindwa na madhabahu, na hiyo kazi haifai kukupatia sababu ya kutorudi kwa hayo madhabahu. Maana you are supposed to be the master of your job, master of your children, master of whatever God has given you. All spiritual things comes from the altar. Chochote cha kiroho, maana vitu vya kishetani havitokani kwa hewa, zinatoka kwa madhabahu, maana ni vya kiroho. Vitu vya Mungu maana ni vya kiroho, vinatoka pia kwa madhabahu. Na chochote kinapatikana kwa madhabahu kinastahili kulindwa kwa madhabahu na kikae kwa madhabahu. Kama ni mtoto ulipata kwa madhabahu, linda mtoto wako na madhabahu. Kama ni gari ulipata kwa madhabahu, linda hiyo gari yako kwa madhabahu. Kama ni bibi ulipata kwa madhabahu, linda hiyo bibi kwa madhabahu.
Altar. And you cannot sustain your things without an altar. That is why we are in the battles. We are being fought daily by demons. But demons must know, whatever you have, you never collected on the road. You got it from the altar. So you protect whatever you have from the altar. Amen. Na Biblia inasema Samsoni akaenda Gaza. Nikwambie, unipatie mstari wa 3. Basi Samsoni akalala hadi usiku wa manane. Akakaa katikati ya usiku. Akaamka katikati ya usiku. Akashika milango ya lango la mji na miimo yake miwili. Akaing'oa pamoja na komeo lake. Akajitwika mabegani, akavichukua hadi katika kilele cha mlima wa unaokabili Hebron. Now listen to this. Wakati ambao Samson alikuwa amelala, I'm talking about identifying and knowing the signs of monitoring spirits. Are we together? And I'm talking about Samson and the Delilah. Are we together here, church? Tuko pamoja? Tafadhali, tafadhali semanga niko na wewe pastor. Kwa nini unakaa mdomo mgumu hivyo? Nasema ya kwamba kile tunaongea hapa ni kuhusu nini? No, before Samson and Delilah, we are talking about what? One, identifying the signs of monitoring. Now we see an example from Samson and Delilah. Are we clear there? Am I clear there? Are you here? Amen? Now, Bible inasema baada ya Samson kuingia kwa nyumba ya kahaba, Wafilisti walijua maadui zake ako humo ndani, na wakaenda wakazingira mji ndiposa wamkamate. Na Bible inasema Samsoni akaelewa kumezingirwa, so hakuwa na mahali pa kutokea. Kuna kitu naongea hapa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa amefanya nini? Kila mahali pamezingirwa, so hakuwa na njia ya kutoroka, lakini hawakuwa wanajua wamezingira the wrong person. Let me repeat. Wakati wa usiku Bible inasema wakajua ako humo ndani, so wakamzingira. They were monitoring him everywhere, walikuwa wanafuata kila mahali, so walielewa ako ndani ya mji kwa nyumba ya kahaba, hako hapo ndani. So mipango ikapangwa na majeshi wakazingira waende kumvamia, lakini by point ni hii, they surrounded the wrong person. I think they were surrounding the city, but not the man. I think they were surrounding the city, but not the man. Hallelujah. I think they are surrounding your family, but no, you are not among them. I believe they are surrounding your family, but you are not the one. Am I talking to somebody? Hawako wanajua wanazingira the wrong person. I'm telling the truth today. Somebody, I want to encourage somebody today. No matter what you go through, they are surrounding the wrong person. Nasitaki kupiga mtu anakaza huko hapa. Sitaki kukaza huko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba wanazingira, ndio wanazingira. Watazingira tu, lakini hawajui nani wanazingira. Kuna watu wanazingira lakini usingiri sio kuzingira. Wale waliozingira ni Of Jesus. I don't care the kind of mountain that is surrounding your family. If you believe, we are going to cast away the mountain in the name of Jesus Christ. Am I talking to somebody today? I don't care the kind of mountain, sickness mountain, poverty mountain, I don't care barrenness. If you believe, you are going to cast away the mountain. We are casting away the mountain. I say we are casting away the mountain in the name of Jesus. Turn to the people there, tell them, I believe, I believe. Ongea na watu wako na roho kama yako. Wacha wale ambao wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Najiamini mimi. Najiamini mimi. Najiamini mimi. Samsoni alijiamini. Haleluya. Hata kama alikuwa katika nyumba ya kahaba, hiyo nyumba haikumfanya, kitendo hakikumfanya ajisahau yeye ni nani. Hata kama wewe ni mlevi, usijisahau wewe ni nani. Hata kama wewe ni msherati, usijisahau wewe ni nani. You need to believe yourself. Believe who called you. Believe he who called you. He who called you is greater than you is in you is more greater than you is in this world. I don't care what people say about your life. I care what the Bible says about my life, about my destiny. Am I talking to people here? Now, watu wawili, I believe. Watu wawili watatu wame I believe. Hallelujah. Najiamini. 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 Bible inasema wakafunga lango. Wakafunga lango la wasitoke. Kuna watu wa kufungia malango. I don't care what satanic gate has surrounded you. The devils and demons have locked that gate so that we may not come out of the city, so that we may not come out of that family. I decree today, there is power. There is power. I say there is power. There is power. If you believe, if you believe, kuna power. Kuna power. Bible says from the book of Acts of
Yes. Yes. Yeah. I believe. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Waliofungiwa ndani, anzeni kutoka. Pesa zenu zianze kutoka, watoto wenu waanze kutoka, biashara zenu.
Za gate ni authority, dominion and rulership. Ishara ya malango inasimamia mamlaka, inasimamia utawala. Are we together, church? Na namba 2, 3, 4 inaongea kuhusu kutofaulu na kutofaulu. No, we are not like cows ambao wanaingizwa mahali wanafungiwa. Kama kuna chochote chako kimefungiwa, leo ninakifungua. Chochote kile ninajua na kile sijui, leo unajua kuna familia zinasema so long as your mother suffered this, all the girls in that family will suffer the suit. No! I say no. Kile ambacho kiliondoa mama yako ama baba yako, kila mtu hapa anakijua. No. Magonjwa ingine ni ya madharau, magonjwa ingine ni ya kunyanyasa. You cannot even invest. Ukijaribu kuweka pesa zako, unasikia mtu, maana kuna that monitoring spirit ina monitor watu wawili, inaangalia kwa wewe ukiwa umeokoka, kama utakuwa vigilant, inafanya mtu angojeke ugonjwa wa chochote umeweka kwa account kiende kutibu huko. Tunakataa. Nasema hiyo hakuna ati mtu kubebwa na wheelchair. Tunakataa hiyo. Tunakataa ulemavu katika familia zetu, ya kwamba mtu apelekwe kwa choo na wheelchair. Namba 2, mtu mzima kufungwa pampers. Tunakataa hiyo roho hapa. Roho ya kitu kujirudia, kujiuliza kwani nimefanyia Mungu nini? Hakuna kitu alifanyia Mungu. Ile kazi ya monitoring na familia spirit. They co-work together with ancestral yokes. Hizo vitu zote ziko katika msingi wa kizazi. Na if you are not strong, they will beat you down. That is why ukienda kwa ring, mtu ambaye ni lightweight anaingiaga na lightweight. Mtu ambaye ni heavyweight anaingia na heavyweight. Yesu alikuwa heavyweight akaingia kwa ring. Shetani alikuwa lightweight. Hawakukaa taarifa hii aseme Yesu ameng'oa ya kichwa. Kutoka saa 6 mpaka saa 9 ili likajaa giza, kumaanisha Yesu alikuwa kwa vita. Na Biblia inasema saa 6 zilipofika Yesu akasema na ime yote. Alimaliza pale msalabani. Shetani akafikiri kufa kwa Yesu akikumpatia nguvu ni yeye ameshinda, maana ako hai. Yesu alikufa kimwili, lakini kiroho alikuwa boss, alikuwa na nguvu. Unaweza pigwa pigwa mwili wako, lakini ndani yako kuna mtu anasema bado niko, bado tupo.
Ilitabiriwa ni siku ngapi? Ni siku ngapi? Ni siku ngapi? Hata wewe shida yako iko na limit. Kilio chako kiko na mwisho. Ai, umasikini wako, magonjwa yako, Yesu ilitabiriwa for 3 days atakuwa wapi? Pale kaburini. Lakini shetani alipovuka hakuelewa. Ilitabiriwa baada ya siku 3 atafufuka. Ninaomba wanaona watu hapa, siku 3 zimefika mwisho. Leo ni siku yako ya 3, vitu vyako vinafufuka. Kama ni sawa, kuna wale wamepotea kweli nyumbani, hawarudi nyumbani, hawako nyumbani. Baada ya kung'oa lango, walikuwa ni defenseless. Mlango wa wale walikuwa ndani waondoke, wakapata makazi. Wale walipotea warudi nyumbani. Natangaza yeyote aliyepotea, tumeng'oa lango. Natangaza leo arudi, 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 arudi nyumbani. Aliyepotea, aliye. Na let me say something. Usishangae ukipigiwa simu kuambiwa aliyepotea. Na kuna watu wengine hapa vitu vyenu vilichukuliwa illegal na vikapotea na ziko mikononi mwa watu. Natangaza leo, yeyote ameshikilia vitu vyako, mikono yake itetemeke, mikono yake wake moto katika jina la Yesu, mikono yake. Ai, hii kitu sijui hii kitu maanosi hapa haropo sahani. Sikiza hapa, Bible inasema mtu kutoka Juda akateremka Betheli, akapata Jeroboamu anatoa sadaka, akamwambia hufai kutoa sadaka. Ameinua madhabahu yake, akamwambia kwa neno la Bwana, you are not supposed to offer any sacrifice on this altar, it is illegal, it is against the will of God. You are not there to offer sacrifices. Wakati Jeroboam the king of Israel asikia mtu wa Mungu akiongea, akanyoosha mkono wake. Aliponyoosha mkono wake, Bible inasema mkono ulikauka. Natangaza leo kuna vitu tunakausha. Nyoka iko kwa hiyo nyungu ambayo inatokana kila wakati kusumbua watu kwa familia, natangaza ikauke kwa hiyo nyungu, ikauke, ikauke, Beba pale ambao ndio itakusaidia kustahimili challenges za hii dunia. Everywhere everybody is crying. Financial crisis, job opportunities are not there. We have experienced a lot of scarcity, a lot of discouragement, a lot of tribalism in places of job, whereby one tribe is the one that is dominating. Ya kwamba wewe kama sio wa hiyo kabila unatafutiwa juu chini ufutu. Na mimi kwa hii kanisa nainua wanabiashara wakuu. Listen this. Wakati Isaac alikuwa katikati ya Wafilisti, kwa hivyo nasema because baba yake alikuwa ameacha visima. Ni vibaya sana baba kwenda na aache watoto bila kisima. Na wakati ambao Isaac alianza kukua na akaelewa, akajua baba kuna visima, kuna mahali ya baba iko mahali aliacha. Na Wafilisti walikuwa katikati ya hiyo kisima, lakini hawakuwa wanaweza kufukua, hawakuwa wanaweza kuidentify, because mambo ya Mungu yanahitaji spiritual intelligence, yanahitaji spiritual sight. Spiritual intelligence and spiritual sight. You see the difference between Isaac and the Philistines. They were in the midst of the well, but they never knew where the well was until Isaac appeared. The owner, the inheritor, na akafukua kisima cha kwanza. Wafilisti walipogundua amefukua kisima, wakaanza kupigana naye, lakini watu wa Mungu ni wapole, hatupiganangi na watu, lakini sisi ni wakali. Pesa Bible inasema walipoanza vita na yeye, aliacha kisima na akakiita Eseki kwa sababu wameng'ang'ana. Tunakataa vitu za kung'ang'ana hapa. Let me tell somebody here. Tutazaa watoto wetu, hawa watoto watakuwa na kila tumeng'ang'ana kupata, watoto wetu hawatang'ang'ana kupata. Kama nimeanza imenikuta. Wakati Isaac alipokua, wakaleta mng'ang'ano, akawaachilia, akakiita Eseki, akaenda mahali pengine. Huyu baba ni baba mwenye hekima, hakuwa amefukua kisima moja. Tunakataa kuwa na mali kidogo. Mimi naongea tu na wababa hapa, wababa ndio ninaongea na nyinyi. Kitu gani unataka kuachia watoto wako? Unastahili kuachia watoto wako utele, usiwaachie duka ambao haina kitu, maduka, kwa sababu baba alielewa mtoto wangu sio wa vita, so wacha nichukue visima tatu, anaweza nyang'anya moja na hiyo aache. Kuna opportunity ya kufukua kingine, akafukua kingine, wakang'ang'ana naye. Bible nasema hakung'ang'ana na wao, akaita jina Fitina, maana wamegombana tena. Bible inasema hakuchoka, Mbona mseme amen? Sisi si kifo inachukuanga mtoto, lakini haimaanisha kwamba tumbo ya mama imeenda. Bado kuna mbegu na bado kuna uterus. Kwa hivyo mwingine anaweza kuja. Hallelujah church. So kile ambacho tunapitia watoto wetu, nasema watoto wetu hawata geukia mtu mwambie tia bidii, mwambie tena, mwambie tena. Na wale wamama mnaona wazee wenu kuna mchezo, tia bidii. Even single mothers here, tia bidii. Single mothers, let me encourage you. Watoto wengine wakienda university, hata wako wataenda. Kwa sababu university haisemi itaenda kwa wale wameoana. So ninaomba Mungu akupe neema na mbia za kutengeneza pesa. Life is about money. Without money you will be ashamed. Without money I cannot come here with a car. Without money we cannot buy a chair. Without money we cannot beautify the house of God. We need the power to make money. And Bible says, I think Exodus verse 8, verse 18, chapter 8, verse 18, if I'm not wrong. Angalia tu. Aha, Deuteronomy, no, Deuteronomy. Chapter 8, verse 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kuna watu wanasikia kile anasema, kumbe Mungu anapeana power to make you well. Receive that power in the name of Jesus. Receive the power to make you well. I say receive power to make. Hallelujah. Am I talking to somebody? Kati kumbe watu wakienda kwa waganga wanaopeana power ya kujaza magari, ya kubeba watu kwa barabara, pesa, I mean, nguvu ya kufanya biashara kubwa, kuvuta customer. Kama wewe anatumia juju, hatutumii juju, tutatumia damu ya Yesu ambayo iko na power. Hallelujah. Bible tells me from the book of Revelation, chapter 12, verse 11, they overcame by the word of their testimony and by the blood of the Lamb. Kumbe damu iko na uwezo wa kukulinda na kupata nguvu ya kutengeneza mali. Sio hiyo nguvu, sio pokee hiyo nguvu ya kutengeneza. Sema mali, mali, mali. Abraham alitengenezea Isaac. Na Bible kuna kitu inasema wakati Sara alikufa, chapter 25 of Genesis inasema kwamba and Abraham married another woman by the name Ketura. Ketura ndiye alizaa Wamidiani, watu ovyo ovyo. Na maandiko inasema wakati, kwa hivyo Abraham alikuwa almost na wake wangapi? Mmoja ni nani? Sarah, the legal wife.
Mpaka Sara ndio alimwambia Abrahamu, wewe kama Mungu anakupatia uzao na Hagar, lala naye tupate mtoto. Wakati kalikuwa na mimba na Sara ako na mimba, kanaanza kuleta kunyetanyeta. Hey, kunyetanyeta, kuleta shida, kuongea vibaya. Na Sara kumwambia Sara, hauna mtoto, angalia niko na mtoto. Sikia nikwambie kitu kimoja, usibarikiwe udharau wengine. Usidharau watu wengine. Asiye na anaweza kuwa naye. Kukawia kwangu leo haimaanishi Mungu amekataa. So ukipata mtoto leo na mimi sijapata, ukipata kazi leo na mimi sijapata, ukienda kwako leo na mimi sijaenda kwangu, ukienda kwa kiumbe leo na mimi niko kwa shingo, usinidharau. Hizo hatua nasikia ni zangu, hizo hatua nasikia I'm na Mungu anasema wakati ambapo kalileta nyete nyete, Sara akamwambia hapa, fukuza aende kabisa. Na kuna vitu ambavyo tunaondoa kwa nyumba zetu. Wale wamama wanatusi mabwana zao, hiyo roho tunaiondoa kwako. Bwana yako sio bure, bwana yako ako na uzito, ako na uzito. Unajua kitu ambacho kinaingia kinakupata kwako. So kama kimekupata kwako, kinaweza kukuacha kwako. Shangazwa na nyamazia hapo. Kile kimekupata kwako kinaweza toka kikuache kwako, na chochote hakipitii kwa mlango, kinapitia kwa ukuta. Yeyote apitiaye kwa ukuta ataumwa na nyoka. Ecclesiastes. So mtu asiingie kwako na aanze kukuleta nyete nyete. Kama ni ndugu yako anaachia bibi yako manguo afue, kama fukuza. Abrahamu akanyeta nyeta. Aliponyeta nyeta, Mungu akaongea. Kuna wanaume wanahitaji waongeleshwe na Mungu hapa. Maana ungemwambia Sara hapana. Na hiyo ni chapter 16 of Genesis. 15 ndio Mungu alipatia Abraham ahadi ya kwamba toka nje uangalie kama unaweza kuhesabu nyota hizo zote, uzao wako utakuwa kama nyota za. Hiyo ni chapter 15 of Genesis. Chapter 16 ndio Sara anatokea na nani? Na Hagar. Already Mungu alikuwa amempatia agano, utapata mtoto na Eliezeri hata miliki mali yako. Sikiza, wakati aliambiwa fukuza, kalienda, maana alikafukuza. Kalipokuwa njiani, kakasikia sauti ikaambiwa kwamba rudi kwa Sara na unyenyekee kwake. Alisikia Mungu akimwambia rudi na ukanyenyekee. Wacha kupata mimba kwanza, hiyo is the wrong chapter. Na ni vibaya sana ku read the wrong chapter. Maana Mtihani utatoka from the wrong chapter. Mtihani unatoka katika syllabus ambayo tumepewa vizuri. So kakarudi kakanyenyekea, kakazaa. Wakati kalimaliza kuzaa kalizindikishwa baadaye na maji na mkate. Kwenda kabisa sasa. Upotee. Kwenda kabisa. Sara akaachwa. At God's time, Sara akazaa mtoto. Alipozaa mtoto, Bible inasema Sara akakufa. Alipokufa baba bwana yake Abraham akaoa mke mwingine Ketura. Ketura akazaa, chapter 25 of Genesis, akazaa uzao vingine fani fani. Tumidiani, si mnaona chapter 25. Akamzalia Zimrani. Ukisikia sikio tu majina Zimrani, Yashani, Medani, Midiani, Ishibaki na Sua. Majina fani fani. Siupatiage watoto wako majina iko na heshima. Si tunaita mtoto wako Matumo, Mang'e, Manena. Yaani unaita mtoto wako jina lolote. Haina revelation. Na maandiko inasema wakati ambapo kabla Isaac akufe kuna kitu brilliant alifanya. Maana Isaac amekuwa anaweza kuelewa sasa. Na hapa kuna Wamidiani, mwana wa Ketura, alimekishua, amewaambia waondoke, wasisumbue mwana wa agano. Na hawakuondoka hivyo. Bible inasema aliwapatia vipawa. Maana mtoto wa kando hafai kupata urithi, anapewa kipawa. Kitu. Waondoke. Kuna vitu hatutarithi na watu wengine. Nasema kuna vitu hatutarithi na watu kwa jina la Yesu. Na ile nimekataa.
Kama Mungu wetu ni Baba, akupatie nguvu na uwezo wa kutengeneza mali.
Receive it. I say receive it. I say receive the power to make wealth. Mko hapa, weka mikono yako namna hii.
Problem ambayo tuko nayo ni mkibarikiwa, you don't know how to surrender it to the altar. Wewe ukibarikiwa, ukipata pesa, hata ujuangi kurudishia Mungu mkono. Wewe unapotea, ujulikani na Mungu. Mungu anangojea wewe kila wakati kwa madhabahu yake. Wakati unaonanga nikisimama hapa nikichukua fungu la kumi, nikichukua matoleo, nasimama kwa niaba ya Mungu. So every day, every time God knows you very well. Na anangojea kila ambacho amekupatia nguvu kupata,
ukuje kumshukuru wao.
Na kwa sababu ni yeye anapeana nguvu za kutengeneza mali, ako na uwezo wa kukunyima hizo nguvu. Ako na nini? Wa kufanya nini? Tumesikia ni yeye anapeana nguvu ya kutengeneza nini? Mali. So ako na uwezo wa kufanya nini? Wa kukunyima kutengeneza nini? Wapendwa, sio ngumu ukichezea Mungu na kile ambacho amekupatia. Sio ngumu Mungu kukiondoa, anaondoanga. Na nimeona watu wengine wakiondolewa vitu, unasikia alikuwa na magari, alikuwa na manyumba, na hizo vitu inafika mahali, maana alijipenda kuliko Mungu. Na ndio Yesu akamwambia kijana mmoja kwa maandiko, that's Luke chapter 17, akamwambia kwamba kama unataka kurithi ufalme wa Mungu, enda uuze mali yako yote na ukuje unifuate. Kijana akaangalia, niuze ile gari, niuze mali hiyo, akakomea mali yake na uzima. Let me tell you something, watu wa Mungu, magari yetu inaweza gongwa na ikuwe written off. Manyumba yetu inaweza kuporomoka. Tunaona kule London, tunaona New Zealand, tunaona hizo maeneo
Na these days we are surrounded by people who are lovers of money. They are lovers of money. Mtu ambaye Mungu amempatia nguvu, imagine kuamka kila siku. Imagine unaamka kila siku unaenda kazi ukiwa mzima, hujalipa oxygen, hujaenda hospitali, unapumua vizuri, mapafu yako inapumua ndani na nje, mikono yako imekupatia nguvu ya kufanya hiyo kazi, miguu yako unaamka asubuhi uko na nguvu ya kutembea kwenda kwa hiyo kampuni. Na wewe at the end of the day Mungu anangojea appreciation, umu appreciate, lakini you don't appreciate him. You need to take care because hiyo mikono mnaweka hivi. Kuna watu watapokea na kuna mtu ambaye atapokea kulingana na imani. Maana from the word go I say if you do now if you believe kwa hiyo mikono yako, may God put to work. May God give you strength to work hard so that you may make
well. Receive that grace on your hands. I say receive that grace. Receive that grace in the name of Jesus. Na kile ambacho utapata.
Maana wengine hapa, let me tell you something. Mimi nawaambia wengine hapa. Wengine hapa mtashangaa. Kutakuwa na great transformation in this financial crisis. Kutakuwa na change ambao hamtaamini. Kama Elijah alikula na alikunywa wakati wa scarcity, sisi wana wa Mungu tutakula na tukunywa. Serikali iwe mbaya, iwe nzuri, iwe one term, iwe two term, yule atakuja pale hata kuletea chakula kwa meza.
Mimi naomba Mungu kanisa hili tufungue akili zetu na kuwork hard.
Shika macho yako.
Ninatangaza hiyo macho yako. Mungu akusaidie uanze kuona opportunities. Sikiza hapa, sikiza hapa. Niangalie hapa.
Kuna watu wengine, your potential is to open a business at the city center. God begin to open it now.
Open it in the spirit. Open it in the spirit.
Yaani mnaona Waislamu wanaingia mijini
katikati
na hakuna Mkristo hapo. Tumelaaniwa na nani? Ni roho gani hii ya namna hii?
Na Bible inasema Mungu amebariki na uzao wa Abrahamu utabarikiwa.
Hata kama Ismaeli ndiye amezaa hao watu,
wanajua principle ya kutolea Mungu. They know the principle of giving. Because those people, those men, they give.
Sio kama sisi. Wakati ambao unaletea Mungu hapo, ushawahi sikia msikiti ukiwa na harambee?
I'm asking a question. Ushaisikia msikiti ambao kuna harambee? Hakuna msikiti ambao ulisikia Waislamu waliitana wajenge. Inasimamishwa na mtu.
Wakati wewe na mimi tukija kwa kazi ya Mungu tunaonanga tukifanya kazi ya Mungu ni hasara.
Kufanya kazi ya Mungu sio hasara.
Mambo, kuna vitu Mungu huficha kwa ajili ya watoto wake. Ni sisi hatujui. I remember one day a man by the name Benson in the house alikuwa anaenda kuhubiri mahali. Then alikuwa na T. Erasmo. Then wakaenda airport wakapata la kwamba kiti ni moja na wanastahili kwenda kusema kwa ngapi? Keti chini nikwambie kitu.
Nastahili kwenda ukiwa ngapi? Kwa sababu huyu mtu wa Mungu alitembea with power.
Ndege ikiwa tu imesimama akaingia ndani. Niangalia hapo.
Akauliza kama kuna mtu yeyote anaweza kurelinquish kiti chake, maana wanangojewa kurusenti. Wakristo walikuwa pale na walikuwa wamejaa pale. That is how poor we are. Jamaa mmoja alikuwa anaitwa Dangote, alikuwa anaitwa Dangote, Muislamu, akasimama na akamwambia, I am going to go with the next flight. Na akarelinquish the foot. That is how selfish we are. Wakristo walikuwa pale. Huyu ni mtumishi wa Mungu, akienda kuhubiri analeta mioyo kwa ufalme wa Bwana, lakini hawakusimama, wakakimbia.
Wakati Dangote alisimama, Aliambiwa na mtu wa Mungu, Benza House, piga magoti hapo. Akamwambia, I give you the whole world. Nobody will be rich in the world like you. As we are talking, that man Dangote owns his own flight businesses. Vitu ambazo ni akapewa vitu South Africa, Nigeria, kila kitu. Huyo mtu pesa ako nazo.
That is the principle. God is not looking after your plenty. God is looking after that kidogo tu unampatia.
Mungu anaangalia kwa moyo. Na ndio unaona tunanyimwa. Maana we are so selfish. Even to come to church, maana these people ambao tunawaita Waislamu, wakati wa lunch hour they all close their business. Sikia, sikia, msikia mahali tuko maskini. Wanafunga biashara zao. Wanaenda kwa msikiti kuabudu Muhammad. Wewe uko na Mungu unayemjua. Ukiambiwa kuja kanisani tuabudu Mungu,
unafunga biashara yako hizo ukafunga. Maana nasema kama niko na maziwa hapo itaharibika. Huko itaharibika.
If you believe in God, because He's the one who gives you power.
Unajua nikiongea hivyo mnakasirika. Kasirika kabisa. I love when you are angry. Wewe unang'ang'ana tu na mafiche. Mafiche tu ngamia. Maana fiche nyuma yake inakuwa na ngamia. Na ngamia inakaanga wapi? Jangwani. So unapata mahela ya ngamia ngamia. Biashara yako inakanda. Kujeni kwa ibada. Niko na biashara kubwa kubwa. Kubwa gani? Na mbili na kitunguu moja. Hiyo ndio stock. Nilikuwa najua kwamba imani itaisha tu. I think mtanisoma. Huyu mchungaji wenu ni mzuri sana. Anawainuanga. Lakini ikifika mahali anakuweka chini. Maana nimekubeba sana. Sasa nimekuweka chini. Nikunduke pole pole bila kupandisha. But ile ndawa sasa iko sawa. Are you together? In fact, you people, you can learn like me. You can learn. You can learn from your pastor. I do work hard. I'm found everywhere. You find me, I'm doing a lot of things. Yeah. But vitu vinanitafuta. Mahali nakaa, hata kama nang'ang'ana kulipa, ni kwangu. Hata kama useme amen. Mimi nilikuja Nairobi the other day na niko na kwangu. Wewe ulikuja miaka nenda miaka rudi. Bado uko pale pale. Ni kwa nini? Kuna principle Mungu hutumia. Give, it shall be given back to you. You know, fill, press together, shaken and then running over. Hii running over ndio na extend love to people. Never and never go to prayer center to give, to pray so that God may give you a grace to give. If you want anointing, go and pray and fast. But if you want plenty of wealth, give. I remember wakati Benny Hinn alikuja Kenya, Kasarani, pastor said, hapa lo wa Kasarani, I told you one day, tuliitwa sisi wote. Na mimi nikasema hii, hebu fungua macho. Nikasema hii hainiachi. And then the men who were sponsoring, akina Harrison, Bishop Harrison Ng'ang'a, na wale wengine, they were the one who were, the one, the link for that man of God to come so that he may speak healing to our country. Nikasema hii healing nitapata. Wakati Bishop Harrison Ng'ang'a alisimama na akasema tunaanza na 100,000. I was debating in my spirit. Akasema we, hiyo 100,000. I remember in my account haikuwa na pesa mingi. In fact, sijui ilikuwa na pesa ngapi. Ilikuwa na kidogo. Nilipokaa hivyo nikijadiliana na moyo wangu, maana hapa anakuonyesha mahitaji. Wewe unaona kanisa lako hatoangi. Fungu la kumi
Wangi satani atalitaka mafikia ni mang'otole. Utaumia, uumie kabisa. Nikaanza kuhubiriwa na mashetani. Lakini najua shetani, dawa ya shetani. You attack the devil by the word. All gifts cannot die. Mtu yoyote utoa akufanya. Then aliposema hivi nikajadiliana. Hakuna mtu alienda. I was the first person. Nikasimama peke yangu. Hapa Kasarani, yo Kasarani. Akaitana 50. Mwingine akatoka. Akaitana 30. Mimi najua kile maana kile ninatoa ninajua kile natafuta. Kama unahitaji tu, kama unahitaji chuma, wacha kupeleka mbao. Toa chuma. So wakati tulirudi tukapewa karatasi. Saa hiyo maana sikuwa nataka hiyo spirit niache kwa gate. Maana kuna roho ingine ukitoka bila kutoka kwa kanisa inakuongelesha hapa. Nakwambia kwamba umefanya vizuri. Nilikuwa na maana hospital. Na ulikuwa nazo wapi? Si kuna money banking. Si kuna money banking. I called one of them, the staff. Nikamuuliza, where are we supposed to send the money? Akanipatia namba. Nikachukua pesa zangu nikaweka wapi? Pale. Na nikawa so influential katika hiyo mkutano. Mpaka nilipotoa hiyo pesa, nikaanza kutafuta na mimi nikajificha. Maana mtu ambaye ako nazo utafutwa. Wacha ukasikia watu wako nazo. Watu ambao wako na vitu utafutwa. Na mimi nikakataa. Maana sikuwa nataka kutoa ndiposa nionekane. At the end of the day, I'm telling you because you're all my children. I'm not just bragging here or I'm not proud. Nawaambia kile kinafanya Abraham abarikiwe na Isaac abarikiwe. Na ujue ujumbe huu nitaendelea nao. Sikuwa hata kukosa kuja Sunday, shauri yako. Na wakati nilitoa, tukaitwa kule kwenda kupangwa pangwa kazi. Na nikapangwa kazi ya kule ndani. So nilikuwa naangalia ndani vile kunaendelea. Wakati Benina alikuwa anamaliza mkutano wake, akasema yeyote alipanda katika huu mkutano, ninatangaza mkapata mashamba, mkapata manyumba. Haikumaliza 2 weeks, nikasikia nikipigiwa simu, Pastor, hiyo nyumba nakaa nataka nikupatie. Wengine hawajui nilipata nyumba namna gani. Nilipata juzi, nikaenda kwa huyo mzee. Nikamwambia, unajua mambo ya pesa imekuwa ngumu kiasi na nini na nini na nini. Unajua vile aliniambia? Unajua pastor, hata sijui ni kitu gani ilinifanya nikupatie hiyo nyumba. Na nikasema ndani yangu, na uwezo ukakijua. Mungu alikunyima kujua. Ndiposa kwanza release. Ushaona mtu ambaye alikuwa analandalanda akitafuta kukodisha nyumba amepewa kwa. You need na Bible inaambia vizuri hapo, mtakaa kwa manyumba hamjajenga, na hiyo imetimia kwangu. Hii gari sikununua. Mtu anasumbuliwa na hapa hata kuna mtu anasumbuliwa. Unajua hata nikimalizia hiyo kulipa hiyo pesa, by then nimebakisha kidogo. Kidogo tu, hata kama mnisaidii, nimebakisha kidogo. Na nitang'ang'ana nayo mpaka maana nimeacha kuangalia watu. Maana amelaaniwa amtazamana kumwangalia mwanadamu. Na mimi sitaki kuangalia mtu. Ukiguswa kunibariki, utanibariki. Na hakuna mtu ambaye analishwa na mchungaji anakosa kumpatia material things unless you are cursed. Wewe kuja unakulanga hapa January to January. Unashika unaenda kutauka nje. Alafu hapa wazee wako wanang'ang'ana na maisha. No. Nitakuombea ukose amani. Baba, ninaomba ngoja niombe nikiwa. Baba, naomba usababishe watu 10 hapa wakuwe na sleepless night nimaliza kulipa nyumba. Na mtakuwa na hiyo sleepless night. Haki mtakuwa nayo. Yule ambaye alinunua hii gari yako, unajua vile alisema? Alisema alikuwa anajaribu kulala usiku wa manane, anaamusha. Kumbuka gari. Na mimi naomba leo watu 10 usiku wa manane kumbusha nyumba ya pasta. Na mimi sikulazimishi, If a genuine son of mine or me begin to experience now well. Anza kuona sasa matokeo ya mali. Yaani kuna tuvitu ambao watu watanyimwa wakuje kwako. Kuna watu hapa watakuwa nasikia kitu hapa. Kuna watu hapa watakuwa consultant. Na wale watakuja kuconsult. Watakuja consult with not less than 20,000. So watu 20 wakija per hour, fanya consultation, upatie idea. Unapata hiyo ni pesa ngapi? 200. So by saa ngapi? Saa 2 asubuhi. Maana consultant wa manyumba architecture hakuangi na pesa kidogo. Mimi hapa nakataa tu vitu ndogo ndogo hapa. Kwa hiyo mimi tunakataa tungari ndogo ndogo. Hai, nasema tunakataa tu vitu ndogo ndogo hapa. Unajua kuna katoto unaweza zaa mpaka ukakataa. Mpaka kana vichwa na madaktari usionyeshwe. Maana ukionyeshwa kuzirai kabisa. Tunakataa kuzaa vitu ndogo ndogo hapa. Naomba upate kitu kama hiki. Naomba upate kitu. Huyu mtoto alipozaliwa alikuwa kizito. Ni kilo ngapi? Mama. Alikuwa kilo ngapi? 3, tuseme 4, si ndio? Ninaomba neema ya kupata vitu nzito nzito. Katika jina la Yesu. Geukia mtu mwambie pasta amesema na amemaliza. Si ati ukipata mtoto anapeperushwa na upepo, unaweka mtoto mawe akienda shuleni. Asipeperushwe na upepo. Tunakataa hizo vitu hapa. Tunakataa hizo vitu hapa. Paka vitu nzito nzito. Is the one who gives you power to make war receive the grace. Na neno shangazwa Yesu, asante kwa neno. Nashangazwa, nashangazwa.